إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na usieni na sana nikijihusia nafsi yangu kumwogopa Allah tabaraka wa taala, lianna Allaha ma'a alladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Siku zote Mwenyezi Mungu uko pamoja na wacha Mungu na Mwenyezi Mungu uko pamoja na watu wema. Allahumma ij'alna minal muttaqina almuhsinina ya Rabb. Unwani ya khutba yetu ya leo itakuwa ni matokeo yanayoambatana na mwezi wa Muharram, mwezi wa hijra ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tutaangalia kugura kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mafunzo tunayoyapata kupitia kwa kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makka kwenda Madina. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, almuslimuna min al-ansari, Waislamu wanaotoka Madina, wanatarehe wasema kanu ala ahadi maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fil akabatil kubra, walieka appointment ya kutaka kuonana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watu wa Madina walieka appointment kutaka kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa kana maw'iduhum fil hajji, na ikawa appointment yenyewe itatokea wakati watakapokwenda haji. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarehe zasema wakatoka masahaba 73, wawili wakiwa ni wanawake. Masahaba wa kutoka Madina 73 waenda Maka kutekeleza ibada ya haji na kumuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wanatarehe wasema fa arsalu rajulani, wakatuma watu wawili. Hawa watu 73 wakawatuma watu wawili, Baraa bin Ma'rur wa Saad bin Malik.
Wakamtuma Baraa na Saad bin Malik waende wakutane na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndio matokeo ya mwezi huu. Masahaba hawa wawili Baraa bin Ma'rur na Saad bin Malik, wanatarehe wasema kanu la yaarifuna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, walikuwa hawamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawasikia kuna mtume tu na wamemwamini, lakini hawamjui mtume nani sallallahu alayhi wasallam. Wakauliza kutaka kujua mtume uko wapi, na mtume alikuwa inda al-Kaaba maa al-Abbas, mtume alikuwa amekaa na ammi yake Abbas ibn Abdul Muttalib, na Abbas hajasilimu wakati. Wakauliza mtume ni nani? Wakaambiwa wale watu wawili waliokaa, mmoja ni mtume. Akatoka Baraa bin Ma'rur na Saad bin Malik mpaka kwa watu wawili, wakenda wakauliza, ayyukuma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ni nani katika nyinyi wawili ndiye bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abbas, mtu na ammi yake wamekaa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akajibu bikulli basatatin, akasema ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia mimi ndiye Muhammad. Wa man antuma, na nyinyi nkina nani? Mtume alikuwa shujaa, Mtume alikuwa rijal wa kisawasawa. Alipoulizwa afikum Muhammadan, kuna Muhammad hapa katika nyinyi wawili? Asema ana Muhammad. Kisha akauliza waman antuma, na nyinyi nkina nani? Baraa akasema ana Baraa bin Ma'rur, na Saadi akasema ana Saad bin Malik. Saad akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nuridu an nuhadithaka, sisi tumekuja tuna mazungumzo na wewe, tumewakilishwa kuja kuzungumza na wewe. Wakikusudia mazungumzo yale Abbas ibn Abdul Muttalib asiyasikie, kwa sababu ni mambo ya hatari na ni mambo makubwa sana. Leo watu kutoka Madina waje kwa lengo la kutaka kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni mambo ya hatari sana, ni mambo ya hatari kabisa. Kwa hivyo ilikuwa yatakiwa iwe ni siri kubwa. Sasa Saad na Baraa wakaona hatuwezi kuyazungumza maneno haya mbele ya mtu mwingine asiyekuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwatambua akamwambia, nambieni mulilokuja nalo, hadha ammi Abbas bin Abdul Muttalib, huyu ni ammi yangu Abbas, wala sina wasi wasi na yeye. Hapa tufunzwa nini? Hapa tufunzwa Muislamu katika maisha yake. Angalia hijra inavyotufunza. Haya ndio mafunzo ya hijra kwenye mwezi huu. Muislamu atakiwa awe ni mtu mwenye hadhari, sio ni mtu mwenye kujiropokea ropokea tu maneno mengi, sema tu, sema tu wewe. Ukisha kusemeshwa wewe, haya wajibu liloulizwa na usiloulizwa. Muislamu ni mtu wa kugauge words, wa kupima maneno. Mtume akamwambia semeni, hakuna wasiwasi, huyu ni Abbas ibn Abdul Muttalib ni ammi yangu. Akamwambia ya Rasulullah, sisi tumewakilishwa na sisi tuko watu 73, twataka kukuona wewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika Akabatil Kubra, Akabatul Thania, Akabatil Kubra, tukupe sapoti ya nguvu ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawekeana ahadi na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kukutana kwenye jangwa, mambo ya siri, hali nzito. Angalia Waislamu Angalia mchango wa maswahaba katika Uislamu. Wakatoka usiku kwa siri, kila mmoja yuwajificha. Haya bwana, tutakutana huko. Haya bwana, tutakutana huko. Haya bwana, tutakutana huko. Lengo na shabaha ni nini? Kwenda kukutana na Alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Wakatoka masahaba wakaenda wakakutana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokutana na Mtume, na Abbas ibn Abdul Muttalib yuko ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na si Muislamu, hajasilimu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaa na masahaba wa Madina hawa watu 73, wakamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishtarit alaina ya Rasulullah, sisi tumekuja twataka utuwekee mikakati yako uitakao kwetu, kwa sababu sisi twataka wewe sasa ubaki Madina, hatutaki tena ubaki Maka. Tumekuja kuzungumza na wewe, twataka kukusupport hii Maka, sasa wewe uondoke uje Madina. Baada dhalika, ukija Madina utapata sapoti kubwa sana kupitia kwetu. Subhanallah. Angalia Waislamu namna walivyokuwa, angalia Waislamu namna walivyokuwa, Waislamu 73. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawasikiza masahaba wa Madina, Ansar, wakasema. Kisha nao wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi twaomba, tunaloomba kwako, ukija Madina uwe ndiwe ushakuwa mtu wa Madina, Maka si kwenu tena, ukija ubaki Madina. Ndio pale unasoma kwenye tarehe, ulida nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi Makka wa dufina fil Madina. Alizaliwa Maka, akazikwa wapi? Akafa Madina. Kwa sababu katika masharti waliopeana wakamwambia, na ukiingia Madina ndiyo umeingia ni kwenu. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa masharti, akamwambia ashtaritu alaikum li adai salat wa tarki almunkarat wa tarki riba wa tarki zina. Asema masharti yangu mimi nawaambia muswali, munipe ahadi mutaswali, munipe ahadi mutafunga, munipe ahadi mutaacha riba, mutaacha masia, mutamtii Allah. Hiyo ndio ahadi ninazozitaka. Masahaba wamsikiza, watu wa Madina wamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume akamwambia, wa antamnauni kama tamnau nisaakum wa auladakum, kubwa ninalolitaka kwenu, ikiwa mutanibeba mimi munichukue Madina, hakikisheni mutanihifadhi mimi kama munavyohifadhi watoto wenu na wake zenu. Subhanallah. Sikiza maneno mazito yanayotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mambo madogo awambia, msifikiri ni kunichukua tu mimi hivi hivi, ni munipe ahadi ya kwamba mutanihifadhi kama kuhifadhi watoto wenu na wake zenu. Fawaqafa Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas akasimama, ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia antum ta'lamuna Muhammadan indana mana'nahu anin nasi wa an adaihi, nyinyi mwajua Muhammadi mimi ninavyompenda mtoto wangu, na Muhammadi huyu Maka sisi tumesimama na yeye twamtetea, hakuna adui aweza kumkurubia wala hakuna yoyote aweza kumkosea adabu. Sasa mambo ni mawili, mukitaka mumchukue ni mumuhifadhi, wa illa fatrukuhu, hamwezi kumuhifadhi, mwacheni. Subhanallah, hali mzito. Masahaba wa Madina wakamwambia Abbas bin Abu Muttalib, wakamwambia na Mtume sallam, wakamwambia ya Rasulullah, nahmika akthara ma nahmi abnaana wa nisaana, tutakuhifadhi zaidi ya watoto wetu na zaidi ya wake zetu. Allahumma salli ala rasulina Muhammad. Haya ndio mapenzi. Angalia masahaba walivyokuwa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hijra habari Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akakubaliana na wao watu 73 wakarudi zao Madina, wakaanza kufanya dawa, kuita watu katika Uislamu. Watu wakaukubali Uislamu. Mtume hajakuja Madina. Safiri wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair, balozi huyu wa Uislamu, kataba risalata ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa yaqul ya Rasulallahi aqbil ilayna fa innahu ma baqiya fil madinati baytun illa dakhala fihi alislam. Mus'ab bin Umair andika barua, mtu wa Madina, balozi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, twakuomba uje Madina, kwa sababu Madina sasa kila nyumba ina Muislamu, kila nyumba ina Muislamu, kila nyumba ina Muislamu. Mtume alipopata barua hii, fafariha nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam farhan shadida, Mtume akafurahi sana, akafurahi sana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Fa amara ashabahu bilhijra, akaanza kutoa amri sasa maswahaba watoke polepole kwa kujifita waelekee Madinatul Munawwara. Toka maswahaba polepole kwa kujificha ficha. Wa kwanza aliyegura katika maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Abu Salama, ndiye aliyegura kwanza. Wakaanza maswahaba kugura, wengine walishindwa kugura kwa sababu walikuwa wameshikwa na wamefungwa. Angalia Uislamu ulivyopitia mitihani. Uislamu mpaka kufika kwetu, ndugu yangu mwema katika Uislamu, umepitia michango ya wanaume wa kisawasawa, umepitia michango kupitia kwa michango ya Waislamu. Waislamu wamesimama na Uislamu. Leo sisi tutaka tujiulize sana na tujiulize sana. Nitapiga mfano wa msikiti wa Musa tu. Hapa kwenye huu msikiti wa Masjidi Musa huu, mchango wenu katika Uislamu mwataka mjue ni upi katika Uislamu kwenye huu msikiti? Ni wangapi leo walioko kwenye area hii ya Musa wameweka ahadi na Mola wao ya kwamba kila mwisho wa mwezi mimi nina 500 tu nitaiweka kwenye msikiti wa Musa? Ni wangapi? 500. Angalia, Uislamu umepitia kwenye marahili kubwa kubwa. Watu wamepitia kwenye mitihani ya kutojali maisha yao. Ni wangapi katika Uislamu wameweka ahadi na Mola wao ya kwamba kwenye shilingi yangu ninayoipata kila mwisho wa mwezi mimi nitaweka 500 tu ingie kwenye msikiti wa Musa? Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kugura, wakaanza kugura pole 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 pole. Habaib Umar ibn al-Khattab peke yake ndiye aliyegura bila ya kumjali yoyote. Umar alisimama akavaa nguo zake, akachukua upanga wake, akatoka, akaenda kila maskani ya makafiri akiwaambia ya kwamba mimi natoka Maka na gura, namfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yoyote ambaye kwamba ataka kufa amwache mamake na mke wake anifuate mimi. Umar bin Khattab. Umar huu kwenye mwezi huu wa Muharram ndiye anayetukanwa na kupewa laana zote. Inna lillahi wa inna ilaihi. Umar huyu aliyesimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema mimi sitaki, siogopi lolote na simuogopi yoyote, na nife mimi kwa sababu ya Mtume. Leo kwenye mwezi wa Muharramu, Umar ni mmoja anayepewa laana na ni mmoja ambaye kwamba ni mal'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio mchango mkubwa tulionao sisi kwenye mwezi wa Muharram ni kuvaa miguo meusi na kuitindatinda na kuitia damu Na kuipiga vifua, mkiichomoa mtaitia TB bila shaka, kwa sababu hamumpendi Umari na hamumpendi Abubakar. Habari, watu watambue, watu waangalie namna Uislamu ulivyokuja na namna masahaba walivyochangia katika kuufikisha Uislamu mbele. Habari ikafika hadi sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na yeye ni kugura sasa. Abubakar Siddiq akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, nimesikia watu wagura Maka kwenda Madina. As-suhbatu ya Rasulullah. Angalia lugha aliyotumia Abubakar, as-suhbatu ya Rasulullah, mimi nataka niwe rafiki yako kwenye safari ya hatari hii. Subhanallah. Abubakar Siddiq amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-suhbatu ya Rasulullah, mimi nataka niwe rafiki yako kwenye safari ya hatari hii, ukifa nife na wewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amjibu Abubakar, amwambia, isbir ya Abubakar, la'alla Allaha yaj'alu laka suhba, tulia, pengine Mungu atakupa rafiki usafiri na yeye, ugure na yeye. Na rafiki yake aliyegura na yeye ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo kwenye mwezi huu Abubakar kafiri, Abubakar mal'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yangu mwema katika Uislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwita Ali bin Abi Talib, akamwambia Ali, mimi nagura naenda Madina. Sasa sikiza mwanangu Ali. Ali ni mtoto mdogo barobaro, ndio mkaambiwa mabarobaro mwataka muwe imara, mabarobaro muwe na la ilaha illa Allah ya kisawasawa katika nyoyo zenu. Likisimama la kujitolea katika Uislamu, watu wawe mbele. Na maneno haya watu hucha kunena, lakini si cha kunena, tasema ndio Uislamu ulivyotuamrisha. Ndugu yangu mwema katika imani, Mtume akamwambia Ali bin Abi Talib, hizi amana, hii mpelekee ule, hii mpelekee ule, na hizo amana zote za makafiri wanaomtukia Bwana Mtume. Sasa pelekee ule, pelekee ule, pelekee ule. Kisha Mtume akamwambia Ali, ya Ali, anta tanamu ala firashi, mimi naondoka leo usiku, wewe utalala kwenye hiki kitanda, na makufari wameizunguka nyumba, wataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Ali waambiwa utalala watu wakuone wewe ndiye Mtume. Subhanallah. Na Ali bila kutahara, bila kujali, karrama Allahu wajhahu, Ali bin Abi Talib akalala kwenye kitanda ambacho kwamba hiko ni kitanda ambacho kwamba mara moja anahatarisha maisha yake, lakini hakujali Ali bin Abi Talib. Angalia heshima tunaompa Ali. Huyu ni Ali, lakini kwetu sisi Abu Bakar ni sawa, Ali ni sawa, Omar ni sawa, Uthman ni sawa. Ali bin Abi Talib akakata uamuzi wa kulala kwenye kitanda ambacho kwamba ni kuhatarisha maisha yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofika wakati wa kutoka, ataka kutoka sasa usiku, kutoka kwenye nyumba yake, na makufar wameizunguka nyumba yake, watamngojea Mtume kumalizana naye. Angalia miujiza mikubwa iliyotokea ya Allah tabaraka wa taala kumtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala aliwatia usingizi makafiri, Mtume akatoka kati yao. Mtume akachukua mchanga akamweka kila mmoja kwenye kichwa chake. Angalia jerebo, aweka mmoja mmoja kwenye mchanga, mmoja mmoja wekwa. Mwenyezi Mungu ametuhadithia kwenye suratu Yasin akituambia, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-azizir rahim litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Sadaqa Allahu alazim. Tumesema tukatia vifiniko katika mato yao, Mtume akatoka mbele yao bila ya kujali na kuogopa lolote, saliman aminan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume usiku akaelekea kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu. Mtume alipoelekea kwa Abu Bakar agonga mlango usiku, Abu Bakar akashtuka. Abu Bakar alikuwa surprise na safari, hakuambiwa kwamba kesho tutaondoka. Angalia Mtume alipokuwa na intelligence kabisa, hakumwambia Abu Bakar kesho tutaondoka. Akaingia Abu Bakar akashtuka, nini ya Rasulullah? Akamwambia udhina li lilhijra, nimeambiwa na Mungu nitoke Maka haraka, na hivi ndio twatoka. Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar akamwambia ya Rasulullah, as-suhba ya Rasulullah, mimi nitakwenda na wewe, natamani niwe na wewe ya Rasulullah. Mtume akamwambia as-suhba ya Aba Bakar, twenda pamoja ewe Abu Bakar, wafuatana na mimi rafiki yangu wewe Abu Bakar. Angalia kwenye safari hii, angalia Uislamu unavyotufundisha. Kwenye safari hii wallahi ilipangwa serikali ya kisawasawa. Shekhe, kwenye safari hii wanazuoni wa tarehe wasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama tariqa aljunub, Mtume alielekea njia ya south, na siku zote Saudia kwenda Madina ni north, lakini Mtume alibadilisha njia kukaelekewa south, kwa sababu jamaa wajua tu wakishtukia wakimfuata watafuata njia ya south, north, na Mtume ameelekea south. Ndugu yangu, kaelekea janub Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia serikali ilivyopangwa. Mtume na Abubakar wakapanga mpaka serikali, wizara ya transport, ikawa kuna wizara ya transport ya kumhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Uraiq alikuwa ndiye waziri wa transport. Vipi Mtume atafika anapotaka kwenye ghari na kwa usalama upi? Subhanallah, subhanallah. Kukawa kuna na wizara ya muwasalat, wizaratul akhbar almukhabarat, ikawa kuna na intelligence ya masaidi ya kutaka kujua watu wa Maka wasema nini kuhusu Mtume na Abubakar. Ikawa ni Abdullah bin Abi Bakar. Abdullah bin Abi Bakar akawa yosikiza habari, jamaa wanasema nini, wanasema nini. Asma binti Abi Bakar ikawa ni wizara ya kupeleka chakula kwenye pango kumpelekea Mtume na Abubakar Siddiq. Huu ndio Uislamu na hii ndio hijra. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatoka na Abubakar Siddiq wakaelekea mpaka kwenye pango. Wakati hauniruhusu ndugu zangu wema katika imani. Abubakar Siddiq na Mtume walipofika kwenye pango, msikize Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq alimwambia Rasulullah, ya Rasulullah, adkhulu ana qablaka, kwanza niingie mimi ya Rasulullah, usiingie wewe kwenye hii pango, kwanza wacha niingie mimi, ikiwa kuna lolote la madhara kwanza linifikie mimi kabla halijakufikia wewe bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha hubu sahaba linabii sallallahu alaihi wasallam. Akaingia Abubakar akasafisha safisha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sasa ingia. Huku nyuma kwa tangazwa mi'atunaka ala man ya'li man ya'ti bi Muhammad hayyan am mayitan, atapewa ngamia 100 mtu ambaye kwamba atakuja na Muhammad au atakuja na kichwa cha bwana Mtume Muhammad au atakuja na habari za kuhusu bwana Mtume. Sasa hayakuanza leo haya, kwamba fulani hutafutwa, atakayempata na atakayeleta ujasusi wa habari zake atalipwa hiki na hiki na hiki. Ni mambo yalianza zamani. Atafutwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ibadallah, ittaqullaha tabaraka wa taala wa laqad faza almuttaqun. Laqad wasafa Allahu tabaraka wa taala nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waislamu, hapa nasikia kuna ukhti yetu amefariki, na tuomba kwa hisani zenu tuwe na makini katika kumsalia, na Mwenyezi Mungu amweke mahala pema ya Rabbal Alamin. Wa a'dhama Allahu ajrakum wa ghafara limayitikum wa ahsana azakum. Pili, kuna habari ndugu zangu wema katika imani kwamba kuna kijana mgonjwa amepata kama hasad, nasikia siku karibu wiki sijui kadhaa yuko hospitalini, tena yuko ICU, kama hasadi tu imemfikia, na hasadi iko na mahasidi mbaovu mno. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa. Allahumma dhhabil bas ya rabbin nas, Allahumma shfi la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqma wala alama ya rabbal alamin. Allahumma arda anil khulafai al-arba Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahaba ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.